Niwalete sasa mgeni rasmi kwako Mzumbe, Chuo Kikuu Mzumbe. Tunashukuru sana. Na hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio tu kwamba wametudhamini, lakini pia walikuwa wana wasilisho zuri zuri sana. Nashukuru sana.
Jina langu ni Profesa William Mwegoha, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe kwenye kongamano la nne la Monitoring, Evaluation and Learning. Sisi tunashiriki kama sehemu ya wadhamini sponsors, lakini pia tunashiriki kama sehemu ya kamati. Wanataaluma wetu wamekuwa ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya hii kongamano. Chuo Kikuu Mzumbe tumeamua kuwa tumeshiriki moja kwa moja na kuwa sehemu ya hili kongamano kwa mambo kama mawili. Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakiuza chuo chetu. Hapa ni sehemu nzuri ya kimkakati ya kufanya chuo chetu kionekane kwa jamii kubwa ya Tanzania. Hapa tuna washiriki zaidi ya 1200 kutoka Tanzania nzima, wataalamu wa monitoring, evaluation and learning. Na hii ni platform nzuri sana kwa chuo wajue kuhusu chuo chetu, lakini wafahamu yale mambo ambayo tunayafanya kama Chuo Kikuu Mzumbe. Ita attract a lot of interest. Hii kimkakati tunaona ni jambo zuri, na tukadhani pia ili sasa tuweze kuonekana lazima pia tuwe ni sehemu ya wadhamini. Na kwa hiyo sisi ni wadhamini na tumetambuliwa kwa kupata cheti, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye makongamano haya. Hii ni la nne kama wadhamini ili kuonesha seriousness ya sisi kwenye kushiriki kwenye hizi shughuli. Lakini jambo la pili, tunataka kuonesha kwamba tupo kama Chuo Kikuu Mzumbe kushiriki kwenye shughuli za serikali. Sasa hivi tunaongelea monitoring and evaluation na learning. Hii ni topic kubwa sana kwa nchi sasa hivi. Hivi karibuni tumelaunch dira ya taifa ya mwaka 2050, na ukiangalia majadiliano mengi sasa hivi yanayofanyika hapa yanafocus sana kwenye namna ambavyo tutaitekeleza ile dira. Certainly, moja ya mambo ambayo yanasisitizwa sana sasa hivi ni uwezo wetu sasa hivi wa kufanya tathmini kwenye yale mambo ambayo yamepangwa na serikali kwenye mpango wake huu wa dira mwaka 2050. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi unatupa nafasi ya kushiriki mawazo yetu, lakini pia ku exchange na watu wengine kuhusu mwenendo wa dira, lakini pia namna ambavyo sasa vyuo vikuu na sisi Mzumbe tukiwemo, ambapo tutakuwa washiriki wakuu kwenye kuhakikisha kwamba tunachagiza utekelezaji wa hii dira. Sisi Chuo Kikuu Mzumbe na kama vyuo vingine, maana tuna kazi ya kufanya kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tuna raise human capital ya nchi hii kwenye mambo mazima ya ufuatiliaji na tathmini. Na niahidi kwamba Chuo Kikuu Mzumbe tutabaki kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba tunatimiza matakwa ya ile dira kupitia kwenye hii theme ambayo ipo sasa hivi ya monitoring, evaluation and learning.
Jina langu naitwa Dr. Godfrey Kacholi. Mimi ni mhadhiri mwandamizi kutoka idara ya management ya mifumo ya afya, ambapo ndani ya idara hiyo tunacho kituo chetu cha umahiri katika ufuatiliaji na tathmini kwenye mfumo wa afya, yani Center of Excellence in Health Monitoring and Evaluation. Chuo Kikuu Mzumbe kina nafasi ya kipekee katika kongamano hili kutokana na uzoefu wake katika mambo ya ufuatiliaji na tathmini. Kama ambavyo huenda wengi wanafahamu, sisi kilikuwa ni kati ya vyuo vya mwanzo kabisa kuanzisha shahada ya umahiri, yani masters, katika eneo la ufuatiliaji na tathmini mwaka 2013. Kwa hiyo katika kipindi chote hiki tumekusanya uzoefu mkubwa katika eneo hili, tumeweza kufundisha watu wengi katika eneo hili, tumeweza kuendesha mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu katika eneo hili, lakini tumeshirikiana na serikali katika kufanya shughuli mbalimbali katika eneo hili. Naweza nikatoa mfano wa shughuli kubwa ambayo Chuo Kikuu Mzumbe kiliaminiwa na serikali kuweza kufanya, ilikuwa ni kupewa jukumu la kufanya ufuatiliaji na tathmini wa mradi mkubwa ule wa Uviko maarufu kama TCRP kwa ajili ya kufanya recovery baada ya madhira yale ya ugonjwa wa Uviko. Kwa hiyo Chuo Kikuu Mzumbe kilipewa kazi ya kufanya kazi ya ufuatiliaji na tathmini na tuliweza kukamilisha kazi ile kwa ufanisi kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba ushiriki wetu ni wa msingi katika eneo hili kutokana na uzoefu wetu, na tunatarajia tutaendelea kushiriki zaidi, na kwa mwaka huu pia tumekuwa na washiriki wengi kwa maana ya wanafunzi ambao wamekuja kushiriki katika eneo hili, nao wamepata fursa pia ya kushiriki, kwa sababu katika kongamano hili kuna kikundi cha wale watafiti, watu wafuatiliaji na watafiti wanaokuwa na wadogo. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi wetu wameshiriki katika kongamano hili kwa kupitia Fursa hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kuipongeza serikali, tunaipongeza ofisi ya Waziri Mkuu ambayo tumefanya nayo kazi katika eneo hili kwa muda mrefu, lakini pia tunazo programs mbalimbali. Kwa mfano, kwa mwaka huu tutakuwa na graduation ya kwanza ya watu wa bachelor wa degree ya kwanza katika eneo la ufuatiliaji na tathmini, ambayo itakuwa ndio degree ya kwanza kwa hapa nchini. Kwa hiyo kama chuo tunaendelea kujipanga, tunaendelea kukua katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Lihoya Chamwali, ni mhadhiri lakini pia ni mratibu msaidizi wa mradi wa HEET. Kwa kabla sijawa mratibu msaidizi wa mradi wa HEET, nilikuwa ni afisa anayeshughulikia masuala ya ufuatiliaji na tathmini katika Chuo Kikuu Mzumbe. Hapo ndio safari yangu ya ufuatiliaji na tathmini ilipokuwa imeanzia. Kwa hiyo kushiriki makongamano kama haya kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu inaenda kuongeza ufanisi katika ufuatiliaji na kutathmini progress za mradi wa HEET, lakini pia na miradi mingine pale chuoni. Kwa hiyo kuelewa kupata elimu, kwa sababu katika kongamano hili kunakuwa kuna masomo mbalimbali yanafundishwa, kuna mbinu mbalimbali tunafundishwa na jinsi ya kuzikabili ili tuweze kukusanya taarifa vizuri na kuweza kutoa ripoti za maendeleo mbalimbali ya kazi tunazozifanya kwa wakati. Kwa hiyo sisi pia kama Chuo Kikuu Mzumbe ni tunafundisha, mimi pia nafundisha katika kozi ya Masters in Development Monitoring and Evaluation. Kwa nafundisha pale, kuna masomo mawili nafundisha. Somo la kwanza ni theory ya monitoring and evaluation, lakini pia nafundisha qualitative data analysis wakati wa evaluation. Kwa hiyo kuja hapa pia inakuwa kama ni opportunity kwangu mimi kuweza kuongeza zaidi ujuzi ambao unaweza ukanisaidia hata katika mambo mbalimbali wakati wa ufundishaji, kwa sababu hapa tunafundishwa njia mbalimbali labda za kukusanya data kwa kutumia tools mbalimbali, lakini pia tunafundishwa methodology mbalimbali za kuweza kuanalyze hizi data. Kwa hiyo hii kwangu mimi ni fursa muhimu na ni fursa adhimu ambapo natamani kila mwaka pia niweze kushiriki kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi, kwa sababu katika mkutano huu tunakutana na watu kutoka katika taasisi mbalimbali, tunakutana na watu kutoka katika ofisi labda ya waziri mkuu ambao wao ndio ni machampioni wa hii sekta ya monitoring and evaluation. Kwa hiyo tunatumia fursa hii katika kukitangaza, kwanza tunakitangaza chuo chetu cha Mzumbe ili tuweze kupata wanafunzi wengi, kwa sababu hawa wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika ofisi mbalimbali ambao wamekutana hapa ni wanafunzi wetu watarajiwa, ukizingatia kuwa hii sekta ya monitoring and evaluation ni kama ni kitu kipya, ni kitu ambacho kinakuwa kwa sasa. Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kujitangaza ili tuweze kupata wanafunzi wengi zaidi kwa ajili ya kozi zetu, lakini pia sisi kama walimu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza ili tuweze kujua vitu vipi ambavyo vipo katika masuala ya ufuatiliaji na tathmini, lakini pia tupo kwa ajili ya kushirikiana, yani kupata connection zaidi na watu kutoka taasisi mbalimbali, kwa sababu sisi pia tukiwa kama wahadhiri tuna kazi pia ya kufanya consultant au kushauri taasisi mbalimbali katika masuala yao ya ufuatiliaji na tathmini. Kwa hiyo kwa kupitia mashirikiano ambayo tunayapata tukitokea katika kongamano hili, inaweza ikatusaidia tukapata kazi pia ambazo zinaweza zikakiongezea chuo chetu kipato, kwa ambapo taasisi mbalimbali zinaweza zikatuita tuende tukawafundishe ni jinsi gani wanaweza kuanzisha hivi vitengo vya ufuatiliaji na tathmini katika taasisi zao. Lakini pia imetupa chance ya kuconnect na watu kutoka nchi zingine. Kwa mfano hapa kuna watu ambao wametoka kwenye Uganda Evaluation Association ambao wamekuwepo hapa, tumeshaweza kuongea nao na tumeweza kulinki nao, ambao in future pia tunaweza tukapata pia connection pia na nchi zingine kama kuna Zimbabwe, kwa sababu hili tamasha au kongamano linahusisha watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa jinsi hiyo basi tunaweza kufaidika zaidi sisi kama chuo kwa kuweza kuendeleza zaidi masomo ambayo tunafundisha, lakini vile vile kuweza kuongeza connection na kupata fursa zaidi za kuongezea kipato chuo chetu.
Naitwa Jacob Kashirika, ni mwanafunzi mwaka wa pili Chuo Kikuu Mzumbe Main Campus, nasoma Bachelor Health System in Monitoring and Evaluation. Nimejumuika katika Maadhimisho haya ya siku ya tathmini na ufuatiliaji ambayo ni maadhimisho ya nne yamefanyika mkoani Mwanza. Binafsi nimefurahi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kushiriki. Nimeweza kujifunza vitu vingi, nimeweza kukutana na chama cha wafuatiliaji wa tathmini ambayo ni TANEA, lakini pia nimeweza kukutana na watu wengi ambao ni champions wa monitoring and evaluation. Kwa hiyo binafsi nimeweza kufaidika na vitu vingi nimeweza kujifunza, ni kwamba monitoring and evaluation ina start from the community basis, lakini pia upande wa sisi ambao ni young emerging evaluator tumeweza kukutana nchi nzima na nje ya nchi. Nimeweza kupata marafiki kutoka Mozambiki, South Africa, lakini pia Zimbabwe. Kwa hiyo tunatengeneza network na pia inatusaidia sisi katika kujifunza.
Naitwa Mwahija Hamisi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe nikisomea Masters of Science in Health Monitoring and Evaluation. Nimefurahi kushiriki katika mkutano huu wa nne wa wadau wote wanaohusiana na masuala ya ufuatiliaji na tathmini ndani na nje ya nchi, lakini tunajifunza pia kutokana na masuala yote yanayohusiana na ufuatiliaji na tathmini. Nikiwa kama mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema tujifunze kwa maendeleo ya watu, na hapa tunakutana watu kutoka sehemu mbalimbali, wataalamu wanaokuwa na uhusiano moja kwa moja na masuala ya tathmini na ufuatiliaji. Na kushiriki kwangu hapa ni kutekeleza ile kauli mbiu yetu ya Chuo Kikuu Mzumbe ya kujifunza kwa maendeleo ya watu, kwa vile nimepata fursa ya kukutana na watu kutoka maeneo mbalimbali wakitoa mada ambazo zinatufunza sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe, wanafunzi pamoja na watumishi wa pale, namna gani wanavyoendesha mambo ya usuyo ufuatiliaji na tathmini kutoka kwenye taasisi zao, nchi zao na hata nyadhifa mbalimbali walizonazo ambazo zinabeba jina la au lengo la tathmini na ufuatiliaji. Nimefurahi na kushukuru kushiriki mwaka huu na natumai mwakani pia tutaweza kushiriki kwa ajili ya kuendeleza ile ari yetu ya kujifunza kwa maendeleo ya watu ili na sisi tuweze kufanya maendeleo sehemu mbalimbali tunazotoka. Asante sana.